Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Leo bwana niko na King David, David Pasco ambaye leo hapa tutapiga story nyingi mbili tatu hivi, na tunajua kwamba sasa hivi tupo kwenye kipindi kile cha usajili. Sasa mambo yanaendaje huku? Tunaona mitandaoni huko kumenoga kweli kweli. Clatous Chota Chama, ugomvi ukiwa ni mkubwa, mapigano yakiwa ni makubwa kati ya Kula na Doto, Simba na Yanga, kila mmoja akitaka saini yake. Kunani huko? Niko na mchambuzi hapa ambaye yeye ndiye anayejua au ndiye anayepata zile dodoso dodoso, nani anatoka wapi na nani anaenda wapi. David, uko vizuri?
Bwana, mimi niko poa. Mnaendeleaje Kishamba?
Niko vizuri.
Mko poa?
Yeah.
Naona kazi yenu nzuri.
Bwana, na mimi nakuona unavyopigwa mawe huko duniani.
Napigwa mawe kwa sababu vitu vizuri waga ndio vinapigwa mawe. Wanasema ukiona unapigwa mawe ujue una kitu. Ukiona watu wamekaa kimya wakuongelee kwa chochote, ujue mwanangu hauna kitu. Inabidi uende kwa Mwamposa. Ukiona upigwe mawe inabidi ukimbie Kawe kwa Mwamposa pale.
Mapema sana. Bado uko vizuri lakini.
Bado niko poa.
Okay. Bwana, tupo kwenye kipindi cha usajili hichi. Kipindi ambacho sasa hivi bana vitu vimekuwa ni vya moto sana kwenye mitandao ya kijamii bwana. Clatous Chota Chama, mara sijui Max Nzengeli, mara sijui nani. Lakini kitu ambacho kimeshika hatamu sasa hivi ni Clatous Chota Chama, dakika za jioni hizi watu wakipambania kombe bwana. Na klabu inahusishwa kwenda kwa Chama ni pale Young Africans, na inatajwa kwamba akienda Yanga basi Max Nzengeli atalazimika akae benchi kumpisha mwamba wa Lusaka. Kwanza Simba kuachana na Clatous Chota Chama. Kwako wewe unaiona Simba ambayo inaenda kujengwa kwa namna gani?
Kwanza naomba nianze na swali la pili la kwanza ulilouliza kwamba Chama akienda Yanga ataenda kumsugulisha benchi Max Nzengeli mpia. Big no, big time. Unajua kwa sababu gani? Ni kwa sababu Max Nzengeli sio mtu wa kuhype, sio mtu wa social media, sio mtu wa kuongea ongea na vitu kama hivyo. Lakini brother, ukitaka kuniambia mchezaji gani ambaye unaweza wewe ukamtemu kama mchezaji bora wa msimu uliopita, tena kama ingekuwa una tuzo mbili, unampa Max Nzengeli. Yaani kama vipengele vya tuzo vingekuwa vimeboreshwa na viko open, viko wazi kwamba mchezaji bora unampata kwa kigezo gani, Max Nzengeli unamchukua kwa sababu one of the best player. Yaani msimu uliomalizika Max Nzengeli amemwaga jasho kuliko mchezaji yoyote. Na sio kumwaga jasho, ni mchezaji ambaye ameweza kuisaidia Yanga katika mazingira tofauti tofauti. Kuna wakati Pacome hayupo, Khalid Aucho hayupo, Max anakava zile nafasi za hao watu. Yule Max unaweza kumweka namba 8, unaweza kumweka namba 2, unaweza kumweka namba 7, unaweza namba 11, namba 10, namba 9. Yaani yeye namba zote anacheza. Sasa ukisikia mchezaji punda, yule ndio punda mwenyewe. Sasa ukiniambia ndio Chama anaenda Yanga akacheze nafasi ya Pacome Zouzoua, nani Max Nzengeli akae nje, siwezi nikakuelewa kwa sababu Yanga muundo wa timu yao walivyoitengeneza ni wachezaji wote kuwajibika uwanjani, yani teamwork. Ndio maana unaona hata wachezaji wa Young Africans wakiwa wanafanya warm up, wanafanya kwa upendo, wakiwa kambini wanakuwa yani charming, au hawaachani, wanakuwa pamoja sana. Wakiwa uwanjani wanaenjoy wote kucheza. Goli likifungwa wao wana hype, wanashangilia wote. Kila kitu wanafanya pamoja. Kwa nini? Ni teamwork imetengenezwa na wachezaji wa Yanga, mmoja akifanya vibaya huwa wanashauriana, bana fulani vipi, ongeza. Unaelewa? Aziz Ki akitolewa nje anageuka kocha. Yeye ndo anatoa maelekezo kwa wachezaji wenzake. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wanahitaji kuwa teamwork. Sasa ukiniambia Max Nzengeli, kwangu mimi ndo mchezaji ambaye alimimina jasho jingi sana uwanjani, amekava distance kubwa sana, amekimbia kilomita nyingi sana uwanjani na ana uwezo wa kuibeba Yanga mabegani katika nyakati zote, iwe ngumu iwe nyakati tamu. So to me Max atastay kuwa Max. Ndio maana anaitwa Max. Unajua maana Max ni mtu fulani uko ume upgrade uko juu, Max to the maximum. Huwezi kusema Chama ataenda kumweka bench.
Okay.
Ndio nimeanza kujibu hivyo. Yaani hiyo ndio kama teaser tu.
Bwana, sasa ujio wa Clatous Chota Chama pale kunako klabu ya Jangwani, endapo kama hiyo dili katiki, unafikiri kikosi kinaenda kubadilika kwa namna gani? Kwa sababu ukiangalia mifumo ya Miguel Gamondi, yeye huwa anahusudu sana viungo. Unafikiri ni Yanga ambayo inaenda kuwa ya tishio zaidi?
Kwanza kwa kuhusishwa Chama na Young Africans ni issue ambayo tumeshazoea. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unazisikia story za Chama Simba, Chama Yanga, Chama Simba, Chama Yanga. Ni kama tu ile step aina ya saba kanisani. Yaani hakuna step rahisi ukienda kuimba kwaya Sunday school kama ile kuchora saba nge nge nge.
Nge, nge. Kwa maana kwamba ni story ambazo sasa hivi hazina mvuto. Unajua ingekuwa inazungumzwa alafu inaisha kwamba kweli anaenda Yanga Afrika, leo tusingekuwa tunaongea haya, lakini kwa sababu inazungumzwa alafu mwisho wa siku anasajiliwa Yanga afu anacheza Simba, ndio maana story inakuwa haina nguvu. Lakini kwa extent iliyofikia kwa sasa, inaonekana kuna asilimia karibia 80 Yanga wanamhitaji kweli Chama, lakini sio kwamba wanamhitaji kwa ajili ya wao kwa matumizi yao. Wanamhitaji Chama kwa factors tofauti tofauti. Kwanza ni branding. Chama unajua ni mkubwa sana. Ukiachana mambo mengi yaliyotokea Simba kutokupata mafanikio, mataji na nini msimu huu, lakini jina la Chama bado liko pale. Kwa sababu wanakuambia kutengeneza jina ni jambo lingine na kudhoofisha jina lako ni jambo lingine pia. Wanasema ni rahisi wewe kutengeneza brandi kwa muda mrefu lakini kuiharibu ndani ya sekunde chache. Yule Chama ametengeneza mizizi yake ndani ya Simba na kwenye ligi hii kwa misimu takriban 5 hadi 6 sasa, unaelewa? Msimu wake wa kwanza Chama ndo aliwika sana, ndo alitengeneza legacy 2018 hadi 2021. Chama anakuja kuwa MVP 2019, amefunga jumla ya goli 17, ametoa assist 16. Chama huyo aki involves kwenye goli 25. Anaenda kuwa MVP, anachukua hiyo tuzo ya mchezaji bora. Chama anawapiga Nkana Red Devils, anawapeleka Simba kwenye ramani ya klabu bingwa barani Afrika, sio? Goli lake la kisigino. Chama anawapiga AS Vita Club. Chama anaiweka Simba pale nafasi ya kwanza kwenye kundi lao, Ahali chini, Vita chini, sio? Chama huyo anaingia kwenye top 10 ya wachezaji wafungaji bora wa CAF Champions League, yupo hadi leo. Sasa wanakuja kupiga hesabu misimu ile Chama aliyofanya vizuri ndio msimu ambao angeenda Yanga, Chama angekuwa anaimbwa vibaya kweli kweli, nakwambia. Yaani kipindi kile alikuwa tribua we, afu Yanga wanamvuta kipindi kile. Oya, ilikuwa hatari sana. Unajua kwa nini sasa hivi Chama anaimbwa kwamba anaenda Yanga afu mashabiki wa Simba matumbo yao hata hashtuki? Umejaribu kupitia peji za mashabiki wengi wakijaribu kuzungumza wanasema aende tu. Yaani they don't care. Yaani wamefikia muda kwamba wamemzoea Chama. Sijui unaelewa? Ukishazoea kula chakula fulani mwisho wa siku wewe mwenyewe unaweza kushangaa, hivi mimi sibadilishi. Sasa ndio hivyo, mashabiki wa Simba wengi wameshamzoea Chama.
Okay.
Na hapa karibuni hajafanya matukio ya kutisha. Kwa maana kwamba Simba imekosa mataji misimu mitatu mfululizo. Mo ameingia gharama kumrejesha Chama kutokea RS Berkane, akiamini kwamba Simba ilikuwa ya Chama ndio maana Simba haipati mataji. Chama ametoka RS Berkane bado akakosa mataji. Wakati huo Mo akasema ngoja tumuongezee pacha wake, labda pacha wake yule akija wanaweza wakaturejesha kwenye ufalme wetu, kwa sababu Simba upeo wao wa kufikiria umeishia kwa wachezaji wale waliowapa raha. Yaani wao ndo wameishia pale yani. Sasa wamemrudisha Chama, akamrudisha Miquissone. Hola ndo akadondokea nafasi ya tatu. Sio naelewa vizuri? Kwa paka pale viongozi wa Simba walifeli kwa sababu wamerudia wachezaji wao wakiamini watawapeleka, then wamedondoka. Alafu sasa Chama huyo bado anaumiza kichwa. Kwa kiongozi ambaye ana weledi katika masuala mazima ya kusajili, kiongozi mwenye pesa. Brother, mimi naamini pesa ndio kila kitu. Sababu pesa inaweza ikamnunua yeyote. Hakuna mtu aliyoamini kwamba Messi angetoka Barcelona angeenda PSG. Hiyo sawa, watu waliamini, lakini hakuna mtu aliyoamini Messi angetoka PSG angeenda liga ya Marekani pale. MLS. Yaani Messi atoke PSG kulipwa mahela mengi na shirika kama UEFA Champions League huko, alafu anaenda kucheza kule Inter Miami. Hakuna mtu aliamini Cristiano Ronaldo angesikika Saudi Arabia. You get my point? Lakini leo hii unazungumzia habari ya Clatous Chama kutoka Giant kwenda Giant. Yaani kutoka Simba kwenda Yanga, lakini ni kwamba ni kama vile ng'ombe amezeeka. Sio leo vizuri, sikia maneno atakusaidia mbele. Ng'ombe amezeeka au unamnenepesha ng'ombe sasa hivi una force kumnenepesha ili uweze kumuuza vizuri. Ndio Yanga wanachofanya, kwa sababu kama Yanga walikuwa wanamhitaji Chama ilikuwa ni kipindi kile, sio sasa.
Okay.
Kipindi hiki ambapo Young Africans wametengeneza timu yao, wana wachezaji superb, wana Azizi. Nimesikia habari za Prince anaingia pale kukaa pale juu tu, yani wao wanamlisha tu Prince afunge magoli 100, magoli 70. Alafu kuna Max Nzengeli pale, alafu kuna Pacome Zouzoua. Kule kuna sikia kuna Manu Bola Lobota Bola Dinho. Hey, yeah. Alafu chini kuna jamaa mmoja anaitwa Richard Boka. Lile liboka lenyewe tu ufungi lenyewe ni libeki la kushoto. Tenki la mafuta limesheheni, alafu anakuambia yeye ni accelerator mzuri. Mbavu kunesa, mbavu kudunda, alafu anasema ni panda na kushuka, yule beki wa kupanda na kushuka. Ufunge na kufunga. Ai. Alafu bado unamtaka Chama ambaye Chama anakuja kupoozesha. Kwa sio sawa. Yaani kwangu mimi sioni kama Chama anaenda kuwasaidia kwenye uwanja, Ila Chama anaenda kuwasaidia branding na kuuza jezi, kwa sababu GSM of course GSM anaweza akaenda na target. Tunamtaka Chama kwa ajili ya kwenda kuuza jezi.
Okay. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo Simba wapambane Chama abaki.
Kwangu mimi ni muda sahihi wamwache tu aende. Kwangu mimi wamwache aende kwa sababu wakiendelea kumwacha Chama asalie pale ndani ya Simba, hawatafungua akili brother. Sio, unaelewa vizuri? Hata kwenye maisha ya kawaida kila siku ukiwa unafanya vitu vile vile kwa mazoea, huwezi uka succeed. Yaani huwezi uka succeed kabisa. Yaani always wewe unapenda let's say unapenda kwenda Kariakoo tu, utaenda tu Kariakoo, badilisha upepo. Labda Tandika kuna viwalo vizuri. Unaweza kupata viwalo vizuri Tandika. Labda Karume kuna viwalo vizuri, unaweza ukatandika. Si unaelewa vizuri? Kwa maana ninachokieleza hapa ni kwamba Simba wanapaswa kutengeneza mazingira wafute memory ya Chama. Yaani leo Simba wanaishi kwenye memory ya Chama. Sio kwamba wanaishi kwa Chama halisi, ila wanaishi kwenye memory ya Chama. Unajua wanaishi kwenye memory ya Chama yupi? Chama yule. Kwa kipindi kile Chama anagonga watu, anapiga hatari. Piga pasi moja na mkuta Mkude anatundika Nkana Levels, alafu anafunga bao la kisigino, watu wanakumbuka yale. Of course Chama amefanya mazuri akiwa Simba. Chama kwenye ligi yetu miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliofanya vizuri wa kipindi chake. Lakini kwa age sasa hivi ni miaka 32, kwa namna ambavyo performance yake kwa siku za hivi karibuni, Chama watu wanaanza kumtoa. Ni kama Enoch Inonga alivyoondoka. Watu hawaongei kwamba Enoch ameondoka, ni mchezaji mkubwa aliyokuja akatisha, sio? Kwa nini anaondoka? Kwa sababu hamna mataji, anaondoka ana medali, ya muungano. Una muungano alafu unacheka nini? Yaani anaondoka na medali ya muungano na ngao. Sasa watu wakipiga hesabu, wewe umeletwa ni mchezaji mkubwa, stoper. Alafu umefurahisha watu jukwaani. Hujaondoka na medali ya CAF wala hujaondoka na nini na mataji. Chama Yanga wanamchukua Chama akiwa hana statistics nzuri. Kwa maana kwamba msimu huu Chama hata ukiangalia goals zake, involvement, ukiangalia assist zake bado ameachwa mbali hadi na kiungo Kipre Junior wa Azam. Pale pale Young Africans kuna wachezaji wamemzidi kwa namba kuanzia assist mpaka magoli. Kwa hiyo Yanga wanamchukua kwa sababu ya jina. Yaani ni jina ambalo alilitengeneza pale, akalibrand pale. Yanga wananunua jina, sio wananunua mchezaji.
Okay.
Unanielewa vizuri? Mbona unakuna kichwa? Yaani Chama wananunua jina.
Unajua kwa sababu gani nafikiria namba ambazo Chama anazo Sio msimu huu.
sasa hivi? Misimu mingapi iliyopita?
Misimu miwili mitatu iliyopita nyuma huko. Namba ambazo Chama anazo na hicho unachoniambia hapo kwamba Yanga hawezi kuisaidia kitu chochote, napata doubt kidogo kwa sababu kitu ambacho ninachokiona mbele ya Yanga pindi tu wanapohusishwa na mchezaji fulani kutoka Simba. Tumeona amehusishwa na Mkude, Mkude amekuja Yanga, watu walikuwa wameongea vitu vingi sana, lakini amekuja kwa prove wrong, Mkude yule pale.
Hapana. Mkude ni watu tu wachache wenye fikra na mpira wa hapa mbele. Ndio wanaweza kusema Mkude ameclick Yanga au Mkude amefanya makubwa Yanga. Brother, mechi ngapi?
Kwa hiyo Mkude haja click Yanga. Mamelodi dakika 100, 120.
Dakika 120. Mkude ameonekana kwenye mechi ya Mamelodi. Huko nyuma mbona alikuwa apewe nafasi? Brother, ni ameamka. Siku bora kazini kamuongezea confidence. Yaani ni mchezaji ambaye ni kama vile mtu anaoma ya vipindi au mtu anasoma shuleni afu anaogopa hesabu. Ameingia kwenye mtihani, dodo ili hapa ameliokota, kabutua, kapiga na hesabu alikuwa anakula F. Lakini amebutua, amepiga zake B au amepiga A. Ndio Mkude kilichomkuta. Mkude alikuwa na feel inferior kwa sababu kwanza alikuwa hapata nafasi ya kucheza. Ameaminiwa na akaangalia anaenda compete naye namba leo hawapo. Sijui unaelewa. Yule Mkude mfano Aucho angekwepo nje kwa ubora wa Aucho, Mkude asinge perform vile. Sababu Mkude angekuwa anaangalia, hey, kule kuna mtu kule. Angekuwa na feel inferior kwamba hey, nikizingua Aucho yuko pale. Lakini Mkude ameenda pale, anaamini kabisa kwamba mimi ndo natazamwa, mimi ni Mkude, ngoja nikumbushe mimi kitu gani nilichokuwa nakifanya huko nyuma. Ameamkia vizuri kazini, amefanya vizuri, kocha amemwamini yule pale. Kwangu mimi siwezi kusema Mkude ndio ameperform wow, just wow. Anabebwa na ubora pia wa wachezaji wa Young Africans. Kwa ubora wa wachezaji mmoja mmoja unambeba Mkude. Lakini Chama aliyoyafanya huko nyuma kwa mtu ambaye anaongea mpira ni mambo mengi mazuri, makubwa sana. Lakini je, yale aliyofanya kipindi kile akiwa Simba anaweza akaenda kuyafanya Young Africans? Unajiuliza maswali. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya Simba, yeye alikuwa ndo king. Anaenda Yanga ambapo kila mtu tayari ana ufalme pale. Yaani kila mtu anautaka tu ule ufalme. Azizi amesimama pale.
Na naambiwa wana mpango wa kumbakisha na wamekaa kwenye level ya kumbakisha. Alafu pale una Pacome ambaye Yanga wanasema wanamdai. Ngoja nikuulize swali, utanijibu au wewe ni mtangazaji?
Ah, nakujibu.
Utanijibu? Haki watangazaji sasa, usiniulize mimi ni mtangazaji.
Mimi nakujibu.
Kati ya Pacome Zouzoua na Clatous ya Chama, wewe unaanza na nani?
Kwenye timu yangu.
Tafute wala nini, jibu tu maswali.
Kwenye timu yangu Au timu ya Gamondi?
Yako wewe. Timu yako wewe.
Sasa hapo tusubiria mpaka nianzishe timu.
Haya, Gamondi kati sasa huwezi ukaingia kwenye akili ya Gamondi. Ndio hata kwambia kati ya Pacome Zouzoua, una Pacome na una Chama. Nafasi moja tu inatakiwa iwaniwe hiyo nafasi. Playmaker namba 10. Nani unataka ukamtie pale? Au namba 10 Aziz Ki amekaa. Okay, nataka nipate winga mmoja. Winga kule nataka nimtie Max, alafu huku nimtie kati ya Pacome na Chama. Unamtia nani?
Kwenye kikosi kipi?
Kikosi cha Yanga. Si Chama anaenda Yanga Afrika
Sasa umesema tusiingilie akili za Gamondi kaka.
Na ndo nimesema hivi kwa ubora mzani jinsi ulivyo wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja. Una Chama, una Pacome Zouzoua, ndo nafasi hiyo moja inatakiwa mchezaji mmoja acheze kati yao. Nani unaenda naye?
Ah, sasa mimi nakujibu kwa swali.
Nijibu. Unaniuliza mimi?
Eh, nakuuliza wewe.
Mfano nani unaenda naye?
Yaani nakujibu kwa swali.
Haya, nijibu.
Sawa. Kuna wachezaji wawili pale Yanga wanatakiwa waondoke wawili ili aingie Chama na mwingine tena wa kigeni. Watoe hao wawili pale.
Kwa eneo lipi?
Lolote lile wa kigeni.
Ah, sasa siwezi kutoa eneo la mbele wake. Ukiangalia eneo la mbele kwa upande wa ukiangalia attacking midfielders wa Yanga wamekamilika. Kwa hiyo nimtoe nani aingie Chama? Siwezi kutoa mchezaji aingie Chama kwa wachezaji waliopo kwa sasa, kwa sababu ukiangalia juu unampata Azizi, unampata Pacome, unampata Max Nzengeli mpia. Na Max Nzengeli, mind you, yule sio
Chama unaniambia hata kwa upande wa Skudu aingie.
Ah, sasa anacheza.
Mimi nimekutajia
Skudu anacheza wapi Skudu?
Kama hachezi
Anacheza mpira, anacheza mapiano. Skudu anacheza mpira, anacheza
Kama hachezi ndio nimekupa hiyo room ya kutoa.
kwamba Wachezaji wanaocheza currently kwa Young Africans siwezi kumtoa nikamuingiza Chama mimi binafsi.
Ah, okay.
Unajua kwa sababu gani? Watu wameshatengeneza chemistry yao. Na sio tu chemistry, namba zinawabeba. Yule muda anacheza chini namba 8. Wewe unajua anafunga goli ngapi? Muda tu huyo yani. Na amewabeba Yanga kwenye mechi ngapi? Watu wanafanya mazoezi brother. Watu wako na determination, watu wanafikiria mbali. Yaani watu wana malengo makubwa. Yule Chama nimekuambia kama anaenda Yanga, anaenda kwa factors mbili au tatu. Of course atacheza. Kucheza kama kucheza lazima apewe nafasi. Chama si mchezaji mkubwa. Hakuna mtu ambaye anakataa kwamba Chama jina lake atashindwa eti kwa jina, kwa uwezo aliofanya akacheza pale Yanga. Anacheza, kucheza atacheza. Anaweza akatiwa pale hata namba 10, Azizi akatoka pembeni, kwa sababu Azizi anaweza akatoka pembeni akaondoka na watu. Sio? Pacome anaweza akatoka pembeni akaondoka na watu. Either Max acheze namba 8 muda apumzike acheze na Aucho, au Max atoke bench, whatever. Lakini Chama kwa sababu atacheza sio ile week day week out eti kwamba acheze kila mechi. Ni kutokana na nini? Mechi ambazo Yanga wanazihitaji na mifumo pia kocha ambazo anataka kwenda nayo. Game plan ndio inaweza kaamua Chama acheze wasicheze. Yaani game plan ya Gamondi, kwa sababu Chama ni mchezaji anayepoozesha. Hiyo iko wazi. Chama ni mzuri sana akiwa pale nje ya 18. Ubora wake hapo ndio hujawahi kushuka milele. Atafulia huko we vyote, yani Chama atafulia kasi. Mara kocha alitolewa na Robertinho dakika 30.
Piga makofi sana.
Mashabiki wa Simba akasema Robertinho ndo aingie kwenye mfumo wa Chama. Na mashabiki wa Simba leo wanavolia kwamba Chama anaondoka, wao ndo walimkataa pia Robertinho. Walisema Robertinho anabidi aingie kwenye mfumo wa Chama. Lakini Robertinho alikuja na hoja zake mezani kwamba Chama hana kasi, yeye anapenda mpira fulani, high pressing, tight marking na vitu kama hivyo. Anataka wachezaji wote wakabe. Ndio maana alikuwa anasema my objective is to play well. Play compactness, high pressing, tight marking. Alikuwa anaongea mzee Robertinho yule. Kwa maana kwamba anataka wachezaji wote wahusike. Sasa ndo Gamondi anayo hiyo tabia.
Okay.
Mchezaji mvivu mvivu wa Gamondi hachezi.